Hii mambo kuniharibia jina kwa plot sitakubali. Yaani unamaanisha mimi ni mkuni. Unamaanisha mimi ni mkuniaji juu ya choo. Never. Ni nini?
Nani yako?
Kwani mtu hawezi kusaidia na amani mpaka uulize mtu wako?
Ah, maliza haraka utoke.
Mtu wako kuingia tusaidiane.
Eish.
Don't be silly. Mandondo. Ah. Oh, yeah. Breath of fresh air. Wah! Next time unaacha mtu anaenda aje na amani, sasa tukumsumbua sumbua. Tumia akili, wewe ni mtu mkubwa. Ah.
Eh, eh.
Ni nini?
Umeenda juu kwa choo wewe.
Ah?
Umeenda haja kubwa kwa choo wewe, juu.
Nimeenda haja kubwa kwa choo. Mimi si nilipata ikiwa hivyo.
Wewe mwanamke.
Mwanamke kitu gani? Waacha. Mimi nilipata ikiwa hivyo.
Wewe unaenda kwa choo shakala pakala tu venye unapenda, si ndio?
Unataka kusema mimi mama Nyaimbo mwenye niko na miaka 50 naweza aje juu ya choo? Sina akili.
Hauna akili na mbona nani mwenye ameenda kwa choo?
Sina akili nawezaje? He, majirani.
Na mwenye ameenda juu.
Yaani nawezaje unasema nawezaje naweza enda haja juu ya choo mimi.
Eh, eh.
Mimi nilipata hiyo kitu ikiwa hivyo.
Na sasa ulipata aje ikiwa hivyo?
Na venye nilipata ikiwa hivyo, nikasema mimi siwezi fanyia mtu kazi yake. Eh? Siwezi fanyia mtu kazi yake. Nikasema wacha ibaki hivyo. Mimi ukiniangalia mimi ni mtu wa PhD. Nataka kwenda haja juu. Yesu ni watu wa D minor. Watu kama nyinyi. Hata umesahau pengine ndio ulikuwa umeenda haja jana ndio afu unaniwekelea.
Nyi wa mama.
Mimi siwezi haja enda juu ya choo.
Mama, kiburi mlitoa wapi nyinyi? Mama wa siku hizi mkizeeka mnakuwa na viburi sana.
Kiburi nilitoa venye ulisema nimeenda haja juu ya choo. Mimi siwezi haja juu ya choo. Nimekwambia na unikome. Wewe ingia ukuni ukimaliza mwaga maji. Ama sivyo pia uache venye ilienda. Mimi siwezi fanyia mtu kazi yake ya kupanguzia choo. Never. Kwani nilikuja Nairobi kufanyia watu kazi? Nonsense. Na next time usinitafute. Next time pia nikiingia kwa choo uache kunipatia pressure.
Unasomea nani?
Unafanya ilikuwa inafanya nikaa hapo 10 good minutes, unafanya nakaa dakika 2. Juu unafanya mshtuko wangu inafanya haja yangu kubwa inaenda kwa duodenum.
Unasomea nani wewe?
Ikiingia kwa fallopian tube inaniumiza kwa esophagus. Sipendi hiyo mchezo. Nimekuambia. Nikome. Panguza hapo na uache. Na next time ukikuja pia ukuje na tissue, juu pia najua una tissue, wewe ni mtu mkubwa. Nyinyi ndio mnaandika kwa ukuta "I was here." Sijakosa, hizi ni jina yako. Eh? Hizi ni jina yako iko hapa.
Na unashika nini mapua na wewe ndio unatoka hapa kwa ndani.
Hizi ni jina hapo ndani inanuka.
Eh?
Hii ni misimu ya choo.
Venye ulikuwa ndani haiko inanuka.
Wacha kunisumbua kama umekosana na bibi yako unaletea pia pressure yako hapo, usiniletee ulcers wewe.
Mama tu mnaenda kwa choo juu.
Wacha kuniambia mambo na huyu mama, huyu mama. Kazi yako ni kubishana na wamama kwa hii plot, huna aibu na wewe ni baba mkubwa.
Nitafunga hii kufulu tuone utaenda wapi.
Kazi yako ni hata huna aibu mtu hata kiateka kikuja hapa kisketi tunabishania juu ya choo na wewe ni mwanaume unabishana na mwanamke juu ya choo. Hata huyu mtoto hawezi aje juu ya choo juu yako. Kiangalie.
Mama wengine mpeleke wa Mathare tu nyinyi.
Wewe ingia kwa choo umalize.
Peleke wa Mathare nyinyi.
Umalize shughuli yako, nonsense. Mmezoea mkiekelea watu ati ndio wanaenda haja juu ya choo.
Kuenda tu kwa choo tu hapa.
Waachana na mimi wewe. Hii mambo kuniharibia jina kwa plot sitakubali. Yaani unamaanisha mimi ni mkuni. Unamaanisha mimi ni mkuniaji juu ya choo. Never. Wewe kunia peke yako na amani na uachane na sisi. I don't care. Ah, mimi nimeenda.